Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wasalatuhu wasalamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa qala ta'ala, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako cha kuwaeleza wanazuoni wetu wa Afrika ya Mashariki, ikiwa hii leo tuko katika halaka ya 14, ikiwa baada ya kupitiwa na halaka ya 13 tulimzungumza Asayid Umar bin Ahmad bin Abubakar bin Sumait, na tukaahidi kwamba hii leo tutamzungumzia Asayid Ahmad al-Badawi almaruf Mwenye Badawy. Naam, Alhabib Al-Allama Al-Arif Billah Asayid Ahmad Badawi bin Habib Saleh bin Alwi bin Abdullah bin Hassan Al-Qadhi bin Ahmad bin Abdullah Sahibu Tuyur bin Ahmad bin Harun bin Abdurrahman bin Ahmad bin Abdullah bin Sheikh Muhammad Jamal al-Layl bin Hassan Al-Muallim bin Muhammad Asadullah bin Hassan At-Turabi bin Ali bin Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi bin Muhammad Sahib al-Mirbat bin Ali Khali Qasam bin Muhammad bin Alwi bin Muhammad Saib Sawma'a bin Alawi bin Ubaidillah bin al-Imam al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa bin Muhammad bin Ali al-Uraidhi bin Jafar Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidina bin Husaini Asibti bin Fatima az-Zahra bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kwa upande mwingine Husaini Asibti bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum wa arda, almaarufu akiitwa Mwenye Badawy. Babake ni Al-Habib Al-Qutb Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl, na mamake ni Fatma bint Abu Bakr Ash-Shiraziya almaruf Mwanamkaa. Mamake ni Mngazija, yani Mkomoro, kutokana na kabila la Nyamankodo. Said Ahmad Badawi ndiye mtoto wa kwanza wa Al-Habib Saleh na alizawa katika kisiwa cha Amu mwaka wa 1304 1304 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1888 1888 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Yasemekana asili ya kupewa jina la Ahmad Badawi ni kuwa babake alipoletewa habari ya mazazi yake, yani ya mazazi ya Said Ahmad, alikuwa akisoma kitabu cha Manaqib ya al-Imam al-Kabir Ahmad Badawi radhiyallahu anhu wa kutoka Tanta, katika wanachuoni wakubwa wa Misri, na ndipo Al-Habib Saleh akamuita mwanawe huyu Ahmad al-Badawi kwa kutabaruku naye pamoja na kupigia fali jina lake. Al-Habib Ahmad Badawi alipata malezi mazuri sana kutoka kwa wazazi wake na kwa ndugu yake na kwa ndugu ya babu yake Asayid Ali bin Abdullah Jamal al-Layl. Malezi yenye elimu, utiifu, ibada na uchamungu wa hali ya juu sana, na hakuwahi kuwaudhi wazee wake hata siku moja. Asayid Ahmad al-Badawi utiifu wake ulikuwa ni wa ajabu sana kwa wazee wake. Hata safari moja katika kupigia mfano utiifu aliokuwa nao kwa babake, safari moja pale Riadha msikitini palikuwa kuna mawe ambayo kwamba yametupwa tupwa pale nje. Al-Habib Saleh akamuita Said Ahmad al-Badawi akamwambia, haya mawe nataka uyaondoshe. Kwa utiifu aliokuwa nayo kwa wazazi wake, alionekana ameikunja kanzu yake, amekunja na juba yake, ameshika na kilemba chake, akawa yuaokota mwenyewe yale mawe na mikono yake anayoondosha mwenyewe. Yani akawa yuwaondosha yeye mwenyewe, na hapo yeye ni mtu mzima tena mwalimu wa kutegemewa, na ilikuwa yuwaweza kuwaambia wanafunzi wake waondoshe, lakini hapana, maadamu ni amri ya babake aliyaondosha yeye mwenyewe, na huu ndio uliokuwa utiifu wake kwa wazee wake. Al-Habib Ahmad Badawi alipata kusoma kwa mashekhe na wanachuoni wengi waliokuwepo Amu kwa wakati huo, lakini shekhe wake mkubwa alikuwa ni babake mzazi Al-Habib Saleh bin Ali Jamal al-Layl, na alisoma kwa babake miaka 18 saa 8 usiku kitabu cha Al-Ihya Ulumuddin cha al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali na vitabu vingine vingi, na hakuna aliyemuona akisoma kwa babake hata siku moja. Hata ndipo siku moja Sharif Saidi Albidh akamwambia, mjomba, mimi nilikuona ukienda kusoma usiku. Mwenye Badawi akamwambia, hapo nilikuwa naenda kutalii, sio kusoma. Vile vile Al-Habib Ahmad Al-Badawi alisoma kwa mashekhe wengine wa Kiamu kama vile Sheikh Al-Allama Abdullah bin Muhammad Bakathir ambaye baadaye alikuwa ni bamkwe wake, yani father in law wake. Kisha akasoma kwa Sheikh Al-Allama Faisal bin Ali bin Abdullah Allami. Kisha akasoma kwa Al-Allama Sayyid Abu Bakar bin Abdurrahman Al-Husaini almaarufu mwenye Mansabu. Akasoma pia kwa Sheikh Al-Allama Ali bin Muhammad Al-Maawi. Akasoma pia kwa Al-Allama Sayyid Abdullah bin Ahmad Al-Ahdal almaruf mwenye Abdullah Kadhi. Akasoma kwa Al-Allama Sayyid Ali bin Abdullah almaruf mwenye Sayyid Ali na wengineo. Al-Habib Ahmad Badawi alianza kusomesha na kumsaidia babake katika shughuli za kuendesha darasa na mambo mengine ya msikiti wa riadha akiwa na umri mdogo sana, na hiyo ni kutokana na elimu aliyokuwa ameipakata. Al-Habib Ahmad Badawi alimaliza umri wake wote katika kuwatumikia watu, kuwafundisha, kuwasaidia na kuwafanyia dawa za kiasili kupitia elimu ya utabibu aliyojifundisha kutoka kwa babake Al-Habib Saleh na kutoka kwa Asayid Muhammad Abu Tayyib Al-Makki, moja kati ya wanazuoni wa Kimakka aliyekuja kuishi Amu kwa muda. Al-Habib Ahmad Badawi alikuwa ni mtu mwenye dori kubwa sana. Hata mke wake Mama Khale alikuwa akisema, sikumbuki kumuona mwenye Badawi hulala. Yaani mke wako hakumbuki kukuona wewe ukilala. Na hii ni kutokana na kazi nyingi alizokuwa nazo. Mfano mdogo wa ratiba ya kazi zake za kila siku ni kama ifuatavyo. Al-Habib Said Ahmad Badawi alikuwa akisoma kuanzia saa 8 usiku mpaka kama tulivyotaja hapo nyuma, kisha akimaliza aende msikitini kutalii masomo yake mpaka alfajiri. Akimaliza kuswali alfajiri aende maziarani kuzuru na kuwasomea wazee dua mpaka saa 1 kasorobo. Kisha aende msikitini tena asomeshe darasa mpaka saa 2:30. Akimaliza afanyie watu dawa mpaka saa 4. Saa 4 ikifika afundishe darasa mpaka dhuhuri. Baada ya dhuhuri afanyie watu dawa mpaka saa 8. Kisha asomeshe mpaka alasiri. Baada ya alasiri afanyie watu dawa mpaka magharibi. Baada ya magharibi atoe darasa mpaka ishai. Kisha baadaye asomeshe tena mpaka usiku. Na hii ni ratiba ya kila siku katika maisha yake. Al-Habib Ahmad Badawi pamoja na kazi zake zote hizo tulizotaja, pia alikuwa ni mzungumzaji mzuri sana, tena mtunzi hodari. Vile vile alikuwa ni mwalimu aliyetoa wanafunzi wengi sana na waliofanya kazi kubwa sana ya da'wa katika zama zao. Na katika wanafunzi wake tutaanza kwa kuwataja watoto wake kwanza. Kwanza ni Asayid Ali Badawi, kuna na Sayyid Muhammad Din almaruf Sharif Din, kuna Asayid Abdurrahman Khitami almaruf Sharif Khitami, kuna na Asayid Hassan Badawi, kuna na Asayid Alwi almaruf Mzee Mwenye, na watoto wake wengine pia wa kike. Kisha tutataja na baadhi ya wanafunzi wake wengine ambao kwamba aliwasomesha nao ni kama vile Sheikh Athman bin Abdullah bin Umar Bashrahil almaruf Sheikh Faraj bwana mkuu, kuna na Asayid Muhammad Adnan Al-Ahdal almaruf Bamwenye, kuna na Sheikh Abdullah Khamis, kuna na Asayid Sharif Said bin Abdullah Albidh. Kuna na baadhi ya wanafunzi wake wengine waliokuwa na fahamu nzito kidogo na walikuwa wakimtumikia kwa kumsaidia baadhi ya kazi zake mbali mbali. Hawa aliwapatia ijaza ama aliwapea ijaza na akawaambia endeni mukafanye kazi. Basi wallahi ni ajabu kazi walizozifanya. Nao ni kama vile Sheikh Al-Allama Muhammad bin Ahmad Al-Bereki Allami, Sheikh Bereki. Huyu alifanya kazi kubwa sana ndani ya Mombasa. Kwa ufupi, hakuna mwanachuoni yeyote wa Kimombasa aliyekuja baada yake, ila elimu yake, silsila ya elimu yake inarudi kwa Sheikh Bereki. Katika wanafunzi wake wengine ambao kwamba walikuwa wakimsaidia kazi ni Sheikh Umar Dima ambaye ndiye baba wa Tana River yote kwa ujumla, kutokana na dawa na harakati za kidini alizofanya huko Tana River. Na Sheikh Omar Dima amezikwa huko huko sehemu za Tana River, lakini ilikuwa anafaa kuzikwa Mambrui, lakini kwa sababu ya dhurufu za hapa na pale ikabidi amepelekwa kuzikwa Tana River. Katika wanafunzi wake wengine ambao kwamba walikuwa na wakimsaidia kazi za kinyumbani ni Sheikh Juma Vanga ambaye ndiye baba wa Digo yote kupitia harakati zake, na amezikwa sehemu za Kikoneni huko Digo. Al-Habib Ahmad Badawi alipoulizwa kuhusu kutunga vitabu alisema, hizi tulizo nazo tumezimaliza, lakini pamoja na hayo alijaaliwa kuandika vitabu viwili. Ya kwanza ni Nadhmu Risalat al-Jamia, ambayo kwamba hiki hakujaaliwa kukimaliza, kwa hivyo hakijakamilika. Ya pili ni safari yake ya Hadhramut. Aliposafiri kwenda Hadhramut, aliporudi alitunga safari kama bamkwe wake alivyotunga. Bamkwe wake, tukizungumzia bamkwe tunamtaja Sheikh Abdullah Bakathir, alipokwenda safari yake ya Hadhramut, na yeye pia aliporudi alitunga safari yake yote ilivyokuwa. Naye Said Ahmad Badawi akafuata msururu huo huo wa kutunga kitabu baada ya kumaliza safari yake ya Hadhramut. Na hii ni kuonesha namna safari za Hadhramut zinavyoathiri maisha ya watu. Al-Habib Ahmad Badawi katika mwaka wa 1356, 1356 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, alisafiri kwenda Hadhramut, safari ya kielimu, na huko akakutana na wanazuoni wengi wakubwa na akapata ijazat chungu nzima kutoka kwao. Kisha mwaka uliofuatia wa 1357, 1357 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, akapata safari ya kwenda Hija, na pia akakutana na wanazuoni wa huko kama vile Asayid Aidarus bin Salim Albar, na akapata ijaza kutoka kwao. Katika safari zake zote mbili ya Hadhramut na Makka alikuwa amefuatana na mwanafunzi wake mpendwa Sharif Said bin Abdullah Albiz. Al-Habib Ahmad Al-Badawi alikuwa ni mtu mcha Mungu sana, mwenye karama nyingi, na moja wapo ya karama zake ni kuwa aliwahi kuwasha kandili kwa kutumia kidole chake pekee bila ya kutumia aina yeyote ya moto. Na karama zake ni nyingi sana, hatuwezi kuzieleza zote, bali ni kugusia tu kwa njia ya kutabaruku. Kiswa chenyewe cha yeye kuwasha taa ya kandili kwa kidole chake ni kwamba safari moja Al-Habib Ahmad Al-Badawi alichelewa kuja msikitini kuwasha taa pale msikitini, na alipofika msikitini akiangalia kwa dirisha akawa anamuona babake tayari yuaja. Na Al-Habib Saleh twajua katika tarehe yake alikuwa ni mkali sana, na mwenye Badawi akawa yuwaogopa kwamba baba huenda akiingia ataniuliza kwamba kwa nini nimechelewa. Sasa alipomuona babake yukaribia kuingia mlangoni kwa mlango wa msikiti, na hivi ametafuta kibiriti kona zote hajaipata, basi yasemekana alifanya kwa ukuta hivi tu kwa kidole chake na akaiwasha ile kandili. Wanafunzi waliokuwa pale wote wakabaki wameshangaa kwa uwezo na uchamungu wa bwana kama huyu. Habib Saleh akawa amefahamu kule kushtuka kwa wanafunzi ni lazima kuna kitu ambacho kwamba hawa wamekiona. Basi Habib Saleh jambo alilosema, alimwambia Badawi, mambo yako ya kuchelewa kwa mke wako kisha unakuja kufanyia watu maajabu ajabu msikitini siyapendi. Angalia, baba na yeye pia alikuwa ana uwezo wa kuweza kufahamu kwamba kuna kitu gani imeendelea japokuwa hajaona. Naam, Al-Habib Ahmad Al-Badawi alijaaliwa na watoto wengi sana, na watoto wake wote wa kiume na wa kike walikuwa ni 21, na wote ni wasomi na wenye mchango mkubwa sana katika Uislamu, na ndiye aliyebakisha kizazi cha Al-Habib Saleh bin Ali Jamal al-Layl. Maanake ndugu yake Al-Habib Aidarus mwenye Darusi alijaliwa watoto wawili tu, na wote walikuwa ni wa kike. Al-Habib Ahmad Al-Badawi alikufa Jumapili tarehe 11 mfungo 5, yani Safar, mwaka wa 1358, 1358 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, sawa na mwaka wa 1939, 1939 kulingana na kalenda ya Kizungu Miladia. Alikufa akiwa na miaka, alikufa miaka 4 baada ya kifo cha babake, na alikuwa na umri wa miaka 55, na akazikwa kando ya babake katika maziara ya Langoni kisiwani Amu. Maziara ya Langoni zamani yakiitwa Mwi Mwema, yani maana yake ikimaanisha mji wa watu wema. Al-Habib Ahmad Al-Badawi alipokuwa mgonjwa karibu ya kufa, alisikika akisema, mimi sikumbuki kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, maneno mazito sana haya. Hakumbuki kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kwa haya machache tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndiyo makazi yake, pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih.
Inshallah mpaka hapa sisi tutakoma, na kama kawaida yetu, kabla ya kukoma tutahusia ya kuwa ikiwa kuna mahali labda tumekosea tarehe, mwezi, mwaka, umri, mahali, jina ama kitu kingine chochote, basi ni kutokana na upungufu wetu na udhaifu wetu, na tuko tayari kurekebishwa kwa namna yoyote ile, na pia tutatanguliza msamaha, kwani sio makusudio yetu. Na ikiwa mfano kila tulichokizungumza kiko sawa sawa wala hakuna makosa popote, basi ni kwa baraka ya Bwana mtukufu huyu ambaye kwamba tumemzungumza hii leo, Sayyid Ahmad Badawi, pamoja na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ndugu watazamaji, hii ilikuwa ni halaka ya 14 ambayo tumemzungumza Sayyid Ahmad Al-Badawi almaarufu Mwenye Badawy, na katika halaka inayofuata, halaka ya 15, tutamzungumza ndugu yake mdogo ambaye kwamba wametofautiana na miezi 6 peke yake, akiitwa Sayyid Aidarus bin Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal Leil almaruf Mwenye Darusi. Usikose kufuatilia. Assalamu alaikum wal afwa minkum.